Au mwanaume na haujafunga ndoa, usije ukaachwa kuingia mbinguni kwa sababu hiyo. Haleluya! Hapa hatuna mambo mengi. Ukitaka kufanya sherehe ni wewe. Haleluya! Ila ninachokuomba tu jambo moja, maliza mahali. Na kama hujamaliza mahali, manake wewe ni mdeni, utakosa kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Shetani atakushtaki unadaiwa mahali. Mbinguni wanaingia wakamilifu, sio kitu chepesi. Kuna familia au kuna makabila wao wanasema haitakiwi kumaliza mahali. Ukimaliza mahali hiyo ni dharau. Kwa hiyo mahali lazima iwepo, ibakie. Hata sisi kwetu kuna hako ka utamaduni yako, usimalize mahali. Huyo ni shetani anayesema usimalize mahali. Ukifa na haujamaliza mahali, shetani atakushtaki, utashindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya deni la mahali. Unadaiwa laki, 50,000, 200,000, 500,000. Peleka umalize, na kama ni hela nyingi, omba, ongea na wazazi wake huyo mwanamke vizuri, wakupunguzie umalize. Nenda kakae na wale wazazi, waambie, jamani, nyinyi ni wazazi wangu, mimi nimeokoka na mwanenu huyu ameokoka, tunampenda Yesu. Hampendi twende mbinguni? Ni wazazi wetu, hampendi twende mbinguni? Lazima tu watasema tunapenda mwende mbinguni. Kama mnapenda twende mbinguni, hiki kwetu ni kitanzi. Mahali hii mliotuwekea ni nyingi, ninaomba mtupunguzie hii mahali kutoka 1,000,000 iwe 300,000, nimalize kabisa. Ukitoka unyakuo leo, manake mimi nitabaki hapa. Haleluya. Omba, kama ni milioni, waambie mimi nina 200,000 hii nataka nilipe. Nyinyi bado ni wazazi wangu tu, bado msaada kwangu mtauhitaji mwingi, msiniwekee kongwa hili. Haleluya. Maliza mahali, usidaiwe, usiseme ni mila kwetu. Hapana, maliza mahali. Na wewe mwanamke mwambie mwana, msisitize mume wako amalize mahali. Haleluya.